الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا للقوم الكافرين ونجنا من الهم والغم والكرب العظيم وأمنعنا النظر إلى وجهك الكريم برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوانا إلا على الظالمين وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله إمام الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. Ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, lakini pia kuzitaka ziada za rehma na amani zimwendee mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Tunaendelea na darasa letu la kila siku katika kuadhimisha masiku 10 ya mwezi mtukufu wa Dhulhijja. Leo tumekamilisha siku ya tano na tuko mwanzoni mwa siku ya sita katika siku tukufu za Dhulhijja ambazo alizoapia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kama tulivyosoma jana, leo tukiwa katika siku ya kuamkia usiku wa kuamkia siku ya sita, ni siku ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyomfungulia mja wake mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam khairi, na mwenye kufunga siku hiyo basi Allah Subhanahu wa Ta'ala atamfungulia mambo yake na kumfanya kuwa ni katika waja wema. Kwa hiyo kama ilivyo ada na desturi, kila siku tunapozungumza tukio na tunazungumza habari za muhusika aliyoguswa na siku hiyo. Na jana tukakubaliana kwa kuwa ni siku ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala alimfungulia kheri mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikaonekana ni vema tugusie habari kidogo kuhusiana na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama tulivyofanya kwa mitume wengine Adam, tukaja Yunus, tukaja Zakaria, tukaja Isa, tukaja Musa. Leo tumzungumze sasa mtukufu wa daraja mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye katika wasifu na ahadi ya Mungu wakati mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa katika hadhara tukufu ya arshi katika safari yake ya Israi na Miraji, mmoja katika mambo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kumsifia na kumweleza Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba amemnyanyua utajo wake kuwa ni mkubwa zaidi, kaunyanyua utajo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kiasi ambacho hawezi kutajwa Mwenyezi Mungu ila lazima atajwe na nani? Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtu yeyote ambaye anayetoka katika dini nje ya Uislamu na kutaka kuingia katika Uislamu, sharti atamke shahada mbili. Huwezi tu kusema ashhadu an la ilaha illa Allah ukawa umeingia katika Uislamu kwa tamko moja, ila mpaka useme wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Na kadhalika tamko la tahlil, huwezi sema la ilaha illa Allah, lazima ulizie Muhammadu rasulullah. Sasa mtume huyu tutazungumza kidogo katika uhai wa maisha yake kwa kuanza kusema Sayyiduna Muhammadun sallallahu alaihi wasallam ni nani? Huwa rasulullahi ila nnasi ajma'in, kwamba mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam yeye ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Ujumbe wake aliopewa na Allah subhanahu wa ta'ala ni kuwafikishia watu wote duniani, tofauti na mitume waliotangulia kabla yake. Wapo mitume waliokuwa ni mitume kwa mji fulani, kuna wengine walikuwa mitume wa ukoo fulani, kuna wengine walikuwa ni mitume wa kabila fulani, lakini mtume aliopewa heshima ya kufikisha neno la Mwenyezi Mungu kwa watu wote, neno ambalo au mwongozo ambao ulioleta maslahi ya viumbe wote, yani utume wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, faida yake haikuishia kwa Waislamu tu, wananufaika Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam amekuwa ni rehma mpaka kwa wanyama, akatoa muongozo namna gani Waislamu unatakiwa tuishi na wanyama. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametoa maelekezo kwa majeshi yake wanapokwenda kupambana, wasikate mazao wala wasiue watu wazima wala wasiue watoto wadogo. Ni mafundisho ambayo ameshehenesha mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jaa bidini lislami, Mtume sallallahu alaihi wasallam amekuja na dini ya Uislamu kukamilisha hapa katikati, baada ya kuondoka Nabiullahi Isa alayhi salam mpaka kuja mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuna mambo mengi yaliyoharibika na kupotoshwa, wakapotosha misingi ya Uislamu, ushirikina ukaonekana ndio mfumo wa maisha katika imani zao. Lakini uongozi wa mtume haukuja na mtazamo mwingine wote isipokuwa ulikuja na muongozo wa dini ya Uislamu, dini ile ile ambayo aliyokuja nayo Nabiullahi Ibrahim, na yeye ndio nasema ndio wa kwanza katika zama za ushirikina, kwa sababu alipopewa jukumu la kujenga Al-Kaaba, na baada ya kuijenga Al-Kaaba yeye na mwanae Ismail alisimama pale katika Al-Kaaba, baada ya kuikamilisha akasema, inni wajjahtu wajhiya lilladhi fatara samawati wal ard hanifan muslima wama ana minal mushrikin inna salati wa nusuki wa mahayaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lahu wa bidhalika umirtu wa ana awwalul muslimin. Awwalul muslimina, kwa maana zama zile hakuwepo mtu yoyote alikuwa akimwabudu Mwenyezi Mungu isipokuwa Ibrahimu peke yake, na akawahusia wanaye Ismaili na Ishaqa wasimamishe dini ya Mwenyezi Mungu ambayo ni nini? Uislamu. Nabiullahi Yaqubu alipopatwa na sakarati mauti, aliwaita watoto wake akawauliza ile nini, ma taabuduna min ba'di. Wakati anataka kufa anawaita watoto wake, kuna habari nyingi zimetangulia huko, lakini anauliza ma taabuduna min ba'di, baada ya kuondoka kwangu mimi kwa kufa, mtamwabudu nani? Mtaabudu nini baada ya kuondoka kwangu? Watoto wake wote wakasema naabudu ilahaka wa ilaha abaika Ibrahima wa Ismaila wa Ishaqa wa nahnu lahu muslimun. Na wao wakakiri Uislamu kwamba watamwabudu Mwenyezi Mungu mmoja, na ndio mfumo huo huo uliokwenda, kila akitoka mtume huyu kuja huyu, wanaingia wachafuzi, lakini imani ya Uislamu inabakia pale pale. Kwa hiyo tunaposema jaa bidini alislami, amekuja na dini ya Uislamu, sio kwamba Mtume Muhammad ndio mwanzilisha Uislamu. Uislamu mtume kaukuta, Uislamu mtume kaukuta, akakuta kuna Taurati, mtume kakuta kuna Injili, mtume kakuta kuna Zaburi, na vyote hivyo vinazungumzia nini? Uislamu, kumpwekesha Mwenyezi Mungu. Wa huwa arabiyun, naye ni Mwarabu, Quraishiyun, Mquraishi, Adnaniyun, kutoka katika ukoo nani? Wa Adnan. Utakuja kuona muujiza wa Mwenyezi Mungu. Baba wa Ismail ndio baba wa Ishaqa, sawa. Ishaqa akamzaa Yaqubu, na Yaqubu ndio mwenye jina la Israili. Maana Israili ni nini? Ni Abdullahi kwa lugha nini ya Kiarabu, Abdallah, mja wa nani? Wa Mwenyezi Mungu. Watoto wa huyo Yakubu alioitwa Israili wameitwa Israeli kwa nasaba ya nini? Ya jina la nani? La babu yao. Kila mmoja hapa akiulizwa, unaitwa nani? Fulani fulani, jina la tatu, jina la nini? La ukoo. Sawa. Kwa hiyo mkiwa watu katika maeneo yenu na miji yenu mliozaliwa, kwa kuwa kuna koo mbalimbali, utasema na huo ni ukoo fulani, ukoo fulani, ukoo fulani, ukoo wa fulani. Kwa hiyo Israeli sio kabila, ni jina la Nabiullahi Yaqub. Tuondoke pia na maarifa hayo, sawa? Sijui tuko pamoja. Mzee Yaqubu ndio alikuwa anaitwa nani? Israeli. Kizazi chake chote waliitwa wana wa Israeli, kama tunavyoitwa nini, wanadamu. Kwa kuwa Israeli yule ni Yakubu alizaa watoto wengi, wakiwepo kina Yusuf, kina Benjamini na wengineo na wengineo wengi sana. Na watoto wa hawa wa mzee Yakubu wakiwepo kina Yusuf ndio walizaa na wao wakatapanyika kama taifa mengi makubwa makubwa, wote wakanasibiana kwenye jina la nani kuu la nani? La Israeli. Kwa hiyo tutambue kwamba Israeli sio kabila, ila ni jina la nini? La ukoo wa babu yao. Na hawa wanaitwa leo Waisraeli, maana yake ndio Chimbuko la zao hilo hilo, ukienda wakihesabiwa nasabu kwa nasabu watafika mpaka kwa nani? Kwa Yakubu. Na Ismail kizazi chake tutakisoma hapa kwa mtiririko. Huko kuna kina Musa, kuna kina Isa, kuna kina nani, kuna kina nani, ukoo nani wa Israeli. Na hapa tutasoma maana ukoo wa Yakubu, kwa kuwa miongoni mwao walipatikana mitume wengi na manabii wengi na wafalme wengi Mashariki ya Kati ile kwenye uzao wao. Na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametokana na nasabu ya nani? Ya Nabiullahi Ismail. Mzee Ibrahim mke wake mkubwa Sara aliishi huko Mashariki ya Kati. Mke wake mdogo Hajar aliishi pale wapi? Maka. Baada ya mama Hajar kupata ujauzito wa Ismail wakiwa kwa Mashariki ya Kati, wivu wa kina mama na nini na nini linazungumzwa hivyo wa habari za hao wenzetu, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuwa ameshapaandaa pale, inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lalladhi bibakkata mubarakan wa hudan lilalamin. Pale Maka foundation ya Al-Kaaba hiyo tunaiona wanaizunguka mahujaji, Allah Subhanahu wa Ta'ala aliandaa tangu alipoumba mbingu na nini na ardhi, ile Al-Kaaba ilikuwepo. Juu kukaa kuna Baitul Maamur, msikiti unaabudia malaika. Ardhini ikawa ni msikiti wa nini? Wa Maka. Na aliyepewa jukumu la kuja kulingania watu, kuja kuwaita watu kuja kuabudia kwenye ule msikiti mkongwe na mtukufu alioasisi Mwenyezi Mungu, dhamana hiyo na jukumu hilo alipewa baba yetu nani? Ibrahim. Wote tunasema kwamba ndio baba wa nini? Wa imani. Huko nyuma mambo yaliharibika, watu wakaanza kuabudia nini? Masanamu, Mungu akasahaulika. Kwa hiyo katika mazingira kama haya ili lazimika Nabiullah Ibrahim amhamishe mke wake Hajar kuja naye wapi? Maka. Na hapo Maka tuliposoma katika vile viwanja vya Arafa ambavyo siku ya kisimamo cha Arafa tarehe 9 kule wataenda kusimama pale, ndipo mahala ambapo Ibrahim nani Adam na Hawa walikutana na kujuana mahala pale. Sasa ililazimika Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, katika historia na tarehe tunasoma kule Sayyidina Jafar anasema wasumia fi sulbihi nabii katika ile wasumia fi sulbihi nabii fi sulbihi sallallahu alaihi wasallam dhakara Allah ta'ala wa labbah, amesikika Mtume sallallahu alaihi wasallam katika utukufu na ubora wake akiwa katika mgongo wa Ismail. Uzao wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam unatokana na nani? Na Ismail, mtoto nani? Wa Ibrahim. Ishaqa mtoto wa Ibrahim, zao lake ni nani? Ni Yakubu, na Yakubu ndio aliozaa watoto wengi. Kwa hiyo hawa Waisraeli na Waarabu ni watoto wa baba mkubwa na baba mdogo. No, baba mkubwa ndio baba mkubwa na baba mdogo, sababu Ishaqa ni mtoto wa Ibrahim na Yakubu na nani na Ismaili ni mtoto nani? Wa Ibrahim. Sawa, ni watoto baba mmoja mama mbalimbali. Kwa hiyo mtoto mama mkubwa na mama mdogo wamechangia baba, lakini mama tofauti.
Historia hii watu wengi hawaijui wala hawataki kusema, kuja kuwafanya Waisraeli na Waarabu kwamba ni vitu viwili tofauti. Mimi nizae watoto wawili wa kiume, sawa, huyu aoe azae na huyu aoe azae, si wa ukoo mmoja. Kwa hiyo mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatokana na kizazi cha nani? Cha Nabiullahi Ismail. Na hawa kina Yaqubu, kina Musa, kina Isa na wengineo wote hapa katikati wanatokana nani? Na Ishaqa. Wote ni kizazi cha Nabiullahi Ibrahim alayhi salam. Sasa alisikika Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mgongo nani? Wa Ismail. Dhakara Allah taala walabba, akimtaja Mwenyezi Mungu na kuitika labbaika, ile Allahu akbar, Allahu akbar Maka, si ndio saizi wanafanya hivyo? Na labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'ma. Haya maneno yamesikika mgongoni mwa nani? Mwa Ismaili, kabla mtume hajazaliwa. Kwa hiyo ni Mwarabu, ni Mkuraishi, na baba wa mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiitwa Abdullahi, na Abdullahi huyo Abdullahi baba yake alikuwa anaitwa Abdul Muttalibi. Abdul Muttalib ndio aliyemzaa nani? Abdallah, na Abdallah ndio aliyemzaa nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na mama wa mtume alikuwa akiitwa Amina bintu Wahbi. Sasa Abdallah na Amina, baba wa mtume na mama wa mtume, yaltaqi nasabahuma fi jaddihi alkhamis, nasabu za baba wa mtume na mama wa mtume katika nasabu za huu kwenda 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 wanakuja kukutana katika babu wangapi? Watano, ambao ni nani? Ni Adnan. Yeye ndio babu watano aliozaa watoto wake mpaka kuja kupatikana huu nani? Abdul Muttalibi, na huko akaja kupatikana nani? Wahbi. Tutasoma huko katika mtiririko wa ukoo wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Nasabuhu sallallahu alaihi wasallam huwa khairu ahlul ardi, nasabu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio nasabu bora katika nasabu zote zilizopo hapa duniani. Hakuna nasabu iliyo bora kuliko nasabu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa adauhu kanu yashhaduna lahu bidhalika, na hata maadui zake Mtume wale mushrikina walikuwa wanalishuhudia hilo kwamba nasabu ya Mtume ni nasabu tukufu. Sasa tuangalie mtiririko na hilo jambo lifahamike kwamba tunaanza na Mtume Muhammad, turudi tuone anaishia wapi. Kwani Mtume Muhammad anaitwa Abdullahi, baba wa Abdallah alikuwa anaitwa Abdul Muttalib, na kwa jina lingine alikuwa anaitwa Shaibatul Hamdi. Huyu Abdul Muttalib jina lingine alikuwa anaitwa nani? Shaibatul Hamdi. Halafu huyu Abdul Muttalib alizaliwa na mzee Hashim. Hashim ndio baba wa nani? Wa Abdul Muttalib, na jina lingine la Hashim alikuwa akifahamika kwa jina la Amru. Abdi Manafi ndiye aliyomzaa Hashim, na kwa jina lingine Abdul Manafi alikuwa anaitwa Al-Mughira. Baba wa Abdul Manafi alikuwa anaitwa Qusay.
Jina lingine alikuwa anaitwa nani? Mujammiun. Halafu baba wa Qusay alikuwa anaitwa Kilabi, ambaye kwa jina lingine alikuwa anaitwa nani? Hakimun. Baba wa Kilabu alikuwa anaitwa Murra, na baba wa Murra alikuwa anaitwa Kaab, na baba wa Kaabu alikuwa anaitwa Luai, na baba wa Luai alikuwa anaitwa Ghalib, na baba wa Ghalib alikuwa anaitwa Fihri, na Fihri ndio mwenye jina la nini? La Quraish. Sawa, Fihri ndio mwenye jina la Quraish. Baba wa Fihri alikuwa anaitwa Malik, na baba wa Malik alikuwa anaitwa Nadhri, na baba wa Nadhri alikuwa anaitwa Kinana. Baba wa Kinana alikuwa anaitwa Khuzaima. Baba wa Khuzaima alikuwa anaitwa Mudrika. Baba wa Mudrika alikuwa anaitwa Ilyas. Baba wa Ilyas alikuwa anaitwa Mudhara. Baba wa Mudhara alikuwa anaitwa Nizari, na baba wa Nizari alikuwa anaitwa Maadi, na baba Maadi alikuwa anaitwa nani? Adnan. Na Adnani ndio mtoto nani? Wa Ismail. Kwa hiyo Nabiullah Ismail alimzaa mtoto alikuwa anaitwa nani? Adnani. Hapa tunakwenda ile nini, silsila, sio ule uzao wa mtoto wa shangazi, mtoto wa nani, ile silsila ya nini ya kuzaliwa. Baada ya kuzaliwa Nabiullah Ismail alipokuja kuoa na kuzaa mtoto wake alikuwa anaitwa nani? Adnani. Adnani naye alipooa akazaa mtoto anaitwa nani? Maadi. Sawa, Ibrahim, Ismail, Adnan, Maadi, Nizari, Mudhara, Ilyasi, Mudrika. Huyo ni babu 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 babu, sawa, mpaka kuja kufikia kuzaliwa kwa mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Na hili ndilo lililo maarufu kwa wanawazuoni wote wa sira kwamba Adnan ndiye mtoto wa nani? Wa Ismail. Na Adnani ndio imekuja hivyo, huwe na mzaa huu naona mzaa huu naona mpaka kuja kufikia kwa mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo hakuna khilafu yoyote kwa wanawazuoni juu ya silsila hii ya uzao wa mtume kuanzia yeye mpaka Nabiullahi Ibrahim, uzao wa Isa mpaka nani? Kwa Ishaqa ambaye ni mtoto nani? Wa Ibrahim. Kwa hiyo na ukoo wa mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam na wana wa Israeli, hawa Waarabu na hawa watu wa Mashariki ya Kati wametokana na babu mmoja Ibrahim. Sasa kuna watu wanataka kuleta nini? Uadui, waonekane hawa ni wengine na hawa ni wengine. Kwa hiyo hiyo ndio historia ya nasabu ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Tunakuja kwenye swala la kuzaliwa kwake sasa, kuzaliwa kwa mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ulida sallallahu alaihi wasallam bi Makkah, Mtume sallallahu alaihi wasallam amezaliwa katika mji wa Maka. Atakayekuja kusema kwamba mtume amezaliwa tofauti na mji wa Maka atakuwa ni muongo. Lazima ishikwe historia hii, ndiyo sahihi. Kama tunavyosema baba wa taifa amezaliwa wapi? Butiama. Akija kwambia mtu amezaliwa Tarime, utakubali wewe Mtanzania eh? Lazima ujue mtume wako alizaliwa wapi. Alizaliwa katika mji wa Maka mtukufu, Amal Fil. Mwaka huo uliitwa mwaka wa nini? Wa tembo, lakini ulikuwa ni mwaka 571.
Tangu kuzaliwa kwa nani? Kwa Isa mwana wa Maryam, 571. Min Rabiul Awwal ilikuwa ni mfungo sita, am alfili, mwaka wa tembo, yaumul ithnain, siku ya Jumapili, thani ashara, tarehe 12, min Rabiul Awwal ya mfungo sita, am alfili, mwaka wa tembo. Jumatatu, yaumul ithnain, Jumatatu. Wasumia amu wiladatihi am alfil, na umeitwa mwaka aliozaliwa Mtume kuwa ni mwaka wa tembo, lianna malika alhabasha, kwani hakika mfalme wa Habash, Habash ndio hapo Ethiopia, arsala jaishan ama wiladatihi ila Makka, alituma jeshi lake kwenda katika mji wa Maka. Hilo jeshi lilikwenda katika mwaka aliozaliwa nani? Mtume. Lakini wakati huo mtume alikuwa hajazaliwa. Lengo lake ilikuwa ni nini? Lihadmil Kaaba, ilikuwa ni kwenda kuvunja ile Alkaaba. Wakana fihi filun adhim, na katika jeshi hilo kulikuwa kuna tembo mkubwa. Walikuwepo matembo na wanyama mbalimbali, lakini kulikuwa kuna sifa ya tembo mmoja mkubwa. Hata kwenye Qur'ani ile alam tara kaifa faala rabbuka bi ashabil fil, ndio hawa waliokuja katika kipindi hicho kabla kuzaliwa mtume kwa lengo la kuja kuvunja Alkaaba. Kwa hiyo katika jeshi lile kulikuwa kuna tembo mkubwa. Fa ahlaka Allahu aljaisha, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaliangamiza lile jeshi, ikraman liwiladati nabii sallallahu alaihi wasallam, kwa heshima ya kuzaliwa kwa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Walikuja mpaka pale wakataka wavunje ile Alkaaba. Hatuwezi kuzungumza kila kitu, tunazungumza ile cream cream tu kwamba lengo ilikuwa ni hilo, kuja kuvunja Alkaaba. Lakini kabla hawajaivunja Alkaaba katika dhamira ile, wa arsala alaihim tayran ababil, Allah subhanahu wa ta'ala akawatumia wale ndege wadogo wadogo wakija na mawe. Jiwe moja lipo kwenye midomo ya ndege, jiwe lingine kwenye mguu wa kulia, jiwe lingine mguu wa nini wa kushoto. Vindege vidogo vidogo sana ndio vilikuja kuangamiza jeshi lile. Kwa hiyo ilikuwa wale ndege wanakuja fika usawa ule, anaachia jiwe la mdomoni, likishuka na kumpata mtu au mnyama anasagika sagika, kama anavyosema Mwenyezi Mungu, fajalahu kaasfin maakul, alivyowafanya Mwenyezi Mungu. Angalia ghadhabu za Mungu kwa watu walitaka kwenda kuvunja ile Alkaaba na kutaka kuleta machafuko katika mwaka aliozaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hasira yake ni wale ndege. Ilikuwa kila ndege akiachia jiwe likimgonga mtu kama ni kichwani, anasagika kabisa na kuwa teke teke, kaasfi maakul, ni kama mfano yale majani yaliyoliwa na mnyama kisha afanya nini, akayacheua. Majani yaliyokishaliwa alafu akafanya nini, yakacheuliwa, inakuwa ni kitu gani? Yote hiyo ni ikraman, kwa heshima ya kutukuza mwaka anazaliwa Mtume, pasiwe na nini na fujo, pawepo na nini na amani. Ndiyo maana mwaka huo ukabakia na historia kuwa ni nini, mwaka wa tembo. Na huo ndio ulikuwa mfumo wa wazee wetu zamani, mwaka wa njaa, mwaka wa jua, mwaka wa nini, si ndio ilikuwa hivyo? Hapo Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawa amezaliwa. Tunaruka kutoka kuzaliwa kwake mpaka alipofikisha miaka 7. Wa fisadisati Na katika mwaka wa sita min umrihi, wa kuzaliwa kwake Mtume sallallahu alaihi wasallam, tufiyat ummuhu, mama Mtume alifariki. Baba Mtume amefariki, Mtume bado hajazaliwa. Katika tarehe inaonekana kwamba ndio mama Amina alikuwa na ujauzito wa miezi 2 tu. Kwa hiyo Mtume hakumuona baba yake, na wakati wa baba yake naye hakuwa mtu mzima, alikuwa ni kijana tu wa miaka 18. Sawa. Kwa hiyo alipofikisha umri wa miaka 6, mama yake naye akawa amefishwa. Wa hiya raji'atun min almadina, na wakati wa mama yake alikuwa anarejea kutoka katika mji wa Madina, liziarati qabri abihi, alikuwa amekwenda kuzuru kaburi la baba yake. Baba wa Amina alifia wapi? Madina. Kwa hiyo wakati mama Amina mwanaye akiwa na umri wa miaka 6 akasafiri na mwanaye kwenda mpaka Madina. Wakati wanarudi, walipofika katika mji unaitwa Abwaa, hapo ndipo mama Amina alipofishwa na akazikwa hapo. Ni mji uliopo kati ya Maka na nini na Madina. Wa maaha jadduhu Abdul Muttalib, pamoja naye alikuwa mama Amina, alikuwa pia babu yake Abdul Muttalib naye alikuwepo kwenye safari hiyo. Kwa hiyo alikuwepo Amina, Abdul Muttalib na mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wadufinat bil Abwai, na akazikwa hapo hapo katika mji wa Abwai. Wa hiya qaryatun baina Makkata wal Madina, nao hii Abwaa ni mji ulio katikati ya mji wa Maka na Madina. Baada ya kufa mama wake, rabbahu baada ummihi jadduhu Abdul Muttalib, malezi ya mtume akahamia kwa babu yake Abdul Muttalib. Walamma kana umruhu 8 sanawatin, nazama mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam umri wake ulipofika miaka 8, tufia jadduhu, babu yake naye akafanya nini? Amekufa. Fakafalahu ammuhu Abu Talib, malezi ya mtume akahama baada ya kufa kwa babu yake, akalelewa na ammi yake Abdul Muttalib na Abu Talib baba yake na Ali Abdul Muttalib, Abu Talib baba yake na Sayyidina Ali, Abu Talib baba yake na Sayyidina Ali karramallahu wajhahu, ndio alibeba jukumu la kumlea Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kufa kwa babu yake. Wa kana fi sigharihi yar'a alghanama li ahli Makka, na katika udogo wake Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anafanya kazi za vibarua ndogo ndogo hizi za kuchunga mbuzi, kondoo za watu wa Maka, kwa sababu alizaliwa yatima. Yule baba yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekufa akiwa hana chochote, yeye mwenyewe alikuwa chini ya ulezi wa baba yake Mzee Abdul Muttalib. Sawa, anakuja kufa. Kwa hiyo unaposikia kwamba mtume ni yatima, ni yatima wa kweli. Hakuna alichoachiwa cha urithi na baba yake, kwa sababu yeye mwenyewe alikuwa bado analelewa. Kwa hiyo ililazimika wakati huo mzee Abu Talib, baba yake Ali ibn Abi Talib, hali yake ya maisha haikuwa nzuri ya kuweza kutosheleza maisha ya familia aliyokuwa nayo. Kwa hiyo ikalazimika Mtume sallallahu alaihi wasallam afanye kazi za kujiajiri, kuajiriwa. Anachukua kwa mzee Maliki hapa mbuzi watatu, kwa nani wangapi wangapi, anakwenda kuchunga, mwisho wa mwezi afanya nini? Wanamlipa. Kazi ya kuchunga Ni kazi kwa sasa inaonekana ya kidhalili. Hata michepuo ya wataalamu wa kiserikali wakwambia mtu yeyote anayefuga na kuchunga akili zake zinakwenda kama nini? Kama wanyama. Si kweli. Mitume wote walipitia kozi, interview zao za utume na ile nini wanaita field zao kabla ya kupewa utume ilikuwa ni kuchunga nini? Mbuzi. Ndio ilikuwa field za mitume. Wewe kuweza kucontrol mnyama, kumchunga akaenda unavyotaka wewe, asifanye uharibifu kwenye mashamba ya watu, huyu kakimbilia huku, kakimbia huko, hatimaye unakusanya, itakuwa binadamu. Kwa hiyo mtume alifanya kazi za kuajiriwa, na sisi kufanya kazi si dhambi, sawa? Tufanye kazi kwa sababu ndivyo tulivyoelekezwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa tabia ndio tumeambiwa tujifunze kwake. Wasafara maa ammihi ila Shami wa huwa ibnu 13, wakati akiendelea na shughuli za uchungaji wa mifugo ya watu wa Maka, alipofikisha umri wa miaka 13, baba yake mdogo alikuwa anafanya biashara ya kwenda Sham na kurudi Maka. Alipofika miaka 13, mzee Abu Talib akaondoka na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenda huko Sham. Walamma qaruba min Busra, nazama walipofika katika karibia kuna kuingia katika mji wa Basra, raahu rahibu Bahira, kuna padri mmoja alikuwa anaitwa Bahira, akamuona Mtume sallallahu alaihi wasallam, fa akhbara ammahu bi annahu sayakunu akhir al-anbiya'i, akamwita mzee Abu Talib, bana, huyu mtoto uliokuja naye ndiye atakayekuwa mtume wa akhir zamani. Kwa dalili zipi? Wenzetu makanisa tokea enzi na enzi huwa anajengwa na minara mikubwa, sio ile minara ya saizi ya nguzo, ni mnara mkubwa ambao kuna ngazi ya kufanya mtu apande mpaka juu. Walikuwa na uwezo kwa mambo ya kiusalama kuangalia nini kinatoka wapi na kuwaje. Sasa katika kusoma soma kwake vitabu, huyo rahibu alipata kwamba moja ya dalili za huyo mtume atakayekuja akhiri zamani atakuja katika mji huu wa Basra katika suala la biashara, na atakapokuja atakuwa anafunikwa na kiwingu ili asipate jua. Huko Shamsham huko ni maeneo ya kuna majangwa mengi tu, hakuna miti, hakuna. Kwa hiyo lile jua kali, Abu Talib anaondoka na mtume kwenda huko Sham, kuna kiwingu kinakwenda kufanya nini? Kinawafunika ili mtume asipigwe na jua. Yule bwana anaangalia msafara unakuja, anaangalia na kiwingu kinavyowafunika tofauti na wafunika watu wengine, akajua kwa alama aliyosoma kwenye kitabu kwamba huyu bila shaka kwenye msafara ule ndio yupo huyo mtume aliyobashiriwa kwamba atakuja. Kwa hiyo fa akhbara ammahu bi annahu sayakunu akhir al-anbiya'i, akampa habari ammi yake kwamba bila shaka huyu mwanao atakuwa ndio mtume wa mwisho. Wa talaba minhu an yarji'a bihi khawfan alayhi min aduwi yatarakabuhu, na akamtaka mzee Abu Talib arejee na mtume, aachane na mambo ya biashara, arejee na mtume kwa kuhofia maadui ambao walikuwa wanamuinda na kumsubiria atapofika wamfanyie nini? Wamfanyie ukatili Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Huo ulikuwa ni mwaka 10 na ngapi? 13. Halafu wasafara ila Shami maratan thania, akasafiri tena mara ya pili kwenda Sham. Wa umruhu 25 sana, wakati alikuwa na umri sasa miaka 25. Mtume sasa akaenda safari yake yeye mwenyewe, fi tijaratin li Khadija, kwa kupeleka biashara nani ya Bi Khadija. Bi Khadija alikuwa ni tajiri mkubwa aliyekuwa anawapa watu mizigo ya kwenda kuuza, wanakuja kuleta fedha kwa Bi Khadija. Aliajiri watu wengi sana. Sasa baada ya mtume naye kuona anakuwa mambo anakwenda ndivyo sivyo, akaacha kazi ya kuchunga mbuzi, akaenda kwa Bi Khadija naye kuomba apewe biashara ili akauze apate kujikimu katika maisha. Wakana maahu ghulamuha Maisara, Bi Khadija alimpa mtaji mtume, akampa mzigo akauze, na akampa kijana wake alikuwa akiitwa Maisara. Kuna wenzetu wasiojua tarehe huwa wanasema kwamba iweje mama Khadija amtume mtume na mwanamke waende naye, yani wanakijua kwamba Maisara, kwa kuwa kwa Afrika tunaitana Maisara mwanamke, wakajua Maisara alikuwa nani? Mwanamke. Kumbe Maisara nani? Ni kijana wa nani? Wa Bi Khadija. Na lengo wengine wote anawapa mtaji na mzigo wa kwenda kuuza, hakuwepo eskoti yoyote wa kufuatilia kujua nini kinachoendelea. Lakini huyu Maisara alifungamanishwa na mtume kwa sababu maalum, kwa sababu Bi Khadija mwenyewe alikwisha ambiwa habari za mtume na utukufu wake na ubora wake na heshima yake na atakavyokuwa. Kwa hiyo alimtuma huyu Maisara awe pacha wa safari ya mtume ili ashuhudie kila ambacho atakachokiona kupitia mtume sallallahu alaihi wasallam, aje amwambie nini alichokiona kwa mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa baada rujuihi, na baada kurejea kwake kutoka Sham, bishaharaini, baada kupita miezi mingapi? Miwili. Tazawaja bisayidati Khadija, mtume akamuoa Bi Khadija. Ilikuwa ni jambo la ajabu sana, la kushangaza sana. Wakati huo Bi Khadija anasema wakana umruha 40 sana, Bi Khadija alikuwa na umri wa miaka 40, lakini mtume na miaka 20 na ngapi? 25. Bi Khadija tajiri, mtume hana kitu, maskini maskini, fakiri. Watu walijaribu, matajiri wenye uwezo na watu maarufu pale Maka walijaribu sana kumzengea Bi Khadija baada ya Bi Khadija kufiwa na mume wake wa kwanza. Watu wengi walihitaji kumwoa Bi Khadija, lakini Bi Khadija hakuwa tayari kuolewa na mtu yoyote. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akwenda kufanya biashara kwa Bi Khadija, hakuwa na lengo la kutaka aende ili amuoe Bi Khadija. Amekwenda kama walivyokwenda wanaume wengine kupewa mzigo wa kwenda kuuza na kisha wanarudisha wanapata nini cha juu. Lakini baada ya kurudi kutoka kwenye safari ile ya Shamu, yule Maisara akaanza kumweleza Bi Khadija kila alichokiona kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume kwenda na biashara, alipofika tu pale akauza akamaliza. Wenzake bado anahangaika na biashara, yeye kamaliza. Akaanza kuwa anachukua mzigo hapo hapo, ananunua na anauza kwa faida, ananunua na anauza nini kwa faida. Akarudi Mtume na faida kubwa sana. Halafu fedha yote anafika na mkabidhi Mama Khadija, hela yako hii hapa. Mama Khadija anamwambia, bwana, mimi sikukupa mzigo wa thamani hii, mimi nitachukua changu chobakia cha kwako. Anasema hapana, mimi nilifanya kitu ambacho ukinipa ruhusa Nilifanya biashara kule kule, kwa hiyo yote ni haki yako. Baada ya hapo na kujiridhisha kwa mpango huo, ndipo hapo Bibi Khadija yeye mwenyewe akawatuma watu waende wakaseme na nani? Na Mtume sallallahu alaihi wasallama. Sisi tunaelewa vizuri historia hiyo ya Mtume kuoa kwake. Ndoa ya kwanza anaoa mtu anayemzidi nini? Umri. Wewe unaweza ukamuoa leo hii mtu anayekuzidi umri, eh? Unakuja kutoa taarifa kwa mpango wa kisasa kwa wazazi wako, bwana, mimi nataka kuoa, au nakuja kumtambulisha mke wangu, naitaka kumuoa mchumba wangu, wewe mlete tumuone. Mama yako aliyokuzaa ndio classmate wake alimaliza naye shule. Utakubali kijana wako amuoe mtu aliyosoma na mama yako? Yaani mama yako ndio kasoma na huyo mchumba wako, na wewe ndio umempenda au yeye kakupenda. Wewe baba utakubali mwanao akamuoe? Au wewe mama atakubali mwanae amuoe mtu aliyosoma naye umri mkubwa? Kwa hiyo Bi Khadija yeye ndiyo alifanya mipango ya kutaka aolewe na nani? Na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini kwa kuwa ni mambo yaliyopangwa na Allah subhanahu wa ta'ala, Mungu alileta wepesi. Katika historia kuna mambo mengi yaliyopita hapa. Ndugu zake, jamaa zake Bi Khadija walianza kumsema sana, wakaanza kumkemea sana, unaolewa na mtu gani maskini, hana lolote, analelewa kwa watu. Bi Khadija akasema huyu ndiye. Katika vitabu vingine pembeni kunaambiwa yule mjomba wake na mama Khadija alifanya mipango ya kumkasimia mahari Mtume makubwa kiasi ambacho Mtume hawezi fanya nini kwa umaskini wake, alikuwa hana uwezo wa kutoa mahari hayo ili tu akwamishwe. Lakini mipango ilikuwa inaendelea. Bwana, sasa mimi nimeambiwa nitoe kiasi fulani, mimi sina uwezo. Wewe akimwambia bwana lete kiasi chochote, wewe sema tu. Hela zinatoka kwa Bi Khadija zinaenda kwa nani? Kwa Mtume, ili amue nani? Bi Khadija. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa amemuoa Bi Khadija. Lakini mume wa kwanza wa Bi Khadija alikuwa akiitwa Abi Hala, ndio alikuwa mume wa kwanza wa mama Khadija. Walabithat ma'ahu 25 sana, na waliishi Mtume na mama Khadija kwa muda wa miaka. Na huyu mama ndiye aliyomzalia Mtume sallallahu alaihi wasallam watoto wake wote sita. Mtume alizaa watoto saba, alikuwa na watoto saba, lakini wote sita walizaliwa na nani? Na mama Khadija. Huyu mmoja ndio alizaliwa, kuna Marieta kwa wenzetu alikuwa ni mtu ambaye hakuwa Mwarabu, sawa, alikuwa ni mtu wa nafikiria watu wa Ethiopia huko ndio alikuwa mke wake huyo. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alifahamika tokea mwanzo bil akhlaqil fadila, kwa tabia tukufu zilizotukuka. Wa kana qaumuhu yuhibbunahu wa asamahu Allahu min a'mali jahiliya, watu wa Maka wote walimpenda Mtume na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamlinda Mtume. Hakushiriki katika mambo ya kijinga, hakunywa pombe, hakucheza kamari, hakuabudia masanamu, hakufanya jambo lolote la hovyo kama alikuwa akifanya watu wa pale Maka. Walamma balagha al-arba'ina, zama ulipofikia umri wa Mtume miaka 40, ba'athahu Allahu bashiran wa nadhira. Hapo ndipo Mtume sallallahu alaihi wasallama alipopewa, Mwenyezi Mungu alipompa utume, akawa ndio bashiran, mwenye kuwabashiria watu habari njema kwamba akifanya mema hapa duniani watapata pepo huko akhera, na kuwahofisha watu wasifanye mabaya hapa duniani, kwa sababu wakifanya mambo mabaya hapa duniani watakwenda kuadhibiwa huko akhera. Ndio kazi ya nani? Ya Mtume. Wadaiyan ila alhaqi biidhnihi, na alikuwa akilingania mambo ya haki kwa idhni ya Mwenyezi Mungu.
Waqad budia alwahyu birru'ya saliha, kabla hajapata utume rasmi alikuwa kwanza anaona muono wa matukio yanayotokea kwa njia nini? Ya njozi. Na ndio ilikuwa historia ya mitume wote. Kabla ya kupewa rasmi utume, walikuwa kila wakilala usiku wanaambiwa, wanaoteshwa, wakiamka asubuhi yanakuja yanatokea yale yale ambayo aliyoona katika usiku wake. Hiyo ndio ilikuwa kabla ya Jibril kuja kumshushia wahai na kumwambia sasa wewe ni mtume wa Mwenyezi Mungu, Mungu amekuteua uwe mtume ufanye nini? Kwanza alikuwa anaanza kuota njozi. Kwa hiyo hapa tunachojifunza ni kufahamu kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam kazi ya utume rasmi ameianza akiwa na umri wa miaka 40. Lakini heshima ya utume alikuwa nayo. Siku moja maswahaba anamuuliza, ya Rasulullah, mata kunta nabia, mtume Mwenyezi Mungu, huu utume wako umeuanza tangu lini? Mtume anaambiwa kuntu nabia wa Adamu baina ruhi wal jasadi, mimi nilikuwa ni mtume tangu Adam yupo kati, yani yupo kati ya roho na nini na kiwiliwili, hajapuliziwa roho wala hajawa hai. Yeye mtume ni nani? Ni nabii. Hiyo ndiyo kazi aliyopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Naona habari hizi za mtume ni ndefu na muda umekwenda, ningeomba tuishie hapa, na hii tutaendelezea nini kesho, sababu habari ya kesho haina uzito sana. Tunaweza tukachanganya yote mawili ya siku hiyo ya kesho kutwa na kumalizia siku ya nini ya habari hizi za mtume. Kwa hiyo tuishie hapa kwamba mtume sallallahu alaihi wasallam amepewa utume akiwa na umri wa miaka 40. Zingatia hilo, ndio sahihi rasmi, kapata utume akiwa na umri wa miaka 40. Inshallah naona tuishie hapa. Wallahu wa rasuluhu a'lam. Al-Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alayhim ghayril maghdubi 'alayhim waladdallin. Amin. Dua.